السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أيها الموظفون الشرفاء والأجراء الأحرار، ومن أجر نفسه فقد أعنيته، نشكر لكم حضوركم في هذا المركز المبارك وهذا المسجد المبارك وهذه البيئة الطيبة وهذه البيئة الطيبة، فإن حضوركم إلى هذه القلعة إن دل على شيء إنما يدل على حبكم العميق لهذه الدعوة المباركة، الدعوة السنية السلفية، وللقائمين عليها. فالسني يعرف بمحبته لهذه الدار ولهذه الدعوة المباركة وللقائمين عليها، كما يعلم المنحرف ببغضه لهذه الدعوة المباركة السلفية السنية وللقائمين عليها. أضحى ابن حنبل محنة مأمونة، وبحب أحمد يعلم المتنسك، وإذا رأيت لأحمد متنقصا فاعلم بأن سطوره ستهتك. أيها الناس عباد الله، wafanyakazi waajiriwa na waliojiajiri wenyewe, tunakushukuruni kwa mahudhurio yenu Katika markazi hii al-mubarak na katika msikiti huu al-mubarak, kuhudhuria kwenu katika marakizi mithili hii yuqawi mashaa'ir ash-shuyukh kama yuqawi mashaa'ir ad-du'at ila Allah wa yaquduhum ila al-amam. Ayuha almuwazzafun, enyi waajiriwa na wale ambao wamejiajiri wenyewe waliokuja kustafidi katika masiku haya machache biidhnillahi alkarim, i'lamu annana abidun lillah, eleweni ya kwamba sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa khaliquna, huwa ilahuna, wa huwa subhanahu wa ta'ala ma khalaqana illa liibadatihi wa tauhidihi, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba sisi ila kwa lengo la kumwabudu na kumpwekesha subhanahu wa ta'ala katika ibada. Yaqulu rabbuna jalla fi ulah wa 'azuma fi 'ali samah, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Na akasema subhanahu, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi, yeye ndiye Mola mlezi muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, muabudu yeye, fa'budhu, muabudu yeye subhanahu. Na akasema subhanahu wa ta'ala, walillahi ghaibu samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi. Fa'budhu, muabudu yeye subhanahu wa ta'ala. Na akasema subhanahu wa ta'ala, dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay. Akasema fa'buduhu, muabuduni yeye subhanahu. Na akasema subhana, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hakika Allah ndiye Mola wangu mlezi na ndiye Mola wenu mlezi, muabuduni. Wa ghairi dhalika min al-ayat. Na wakasema ahlul ilm, amesema al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri rahimahullah ta'ala, ma ubida Allah bimithli al-ilmi. Kharajahu al-Bayhaqi fi ash-Shu'ab wa Abu Umar Yusuf ibn Abd al-Barr an-Namiri al-Qurtubi al-Maliki katika Jami' Bayan al-Ilm wa Fadlihi. Maneno ya Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri anasema hajawahipo kuabudiwa Allahu. Tumeona aya Allah anataka tumwabudu katika Qur'an, fa'buduhu fa'buduhu wastabir liibadatihi, fa'buduhu watawakkal alayhi, fa'buduhu. Al-Imam Muhammad ibn Muslim anasema hajawahipo Allah subhanahu wa ta'ala kuabudiwa kwa ibada tukufu adhima kama ibada ya kusoma dini. Kwa maana kusoma dini ni ibada adhima, ayuha nnas. Wa illa bila kusoma kaifa ta'rifu rabbak?
Kaifa ta'budu rabbak ikiwa hakuna ilmu, ikiwa hakuna anayesoma na anayesomesha, vipi utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Ibada ya ilmu min ajalli alibadat, na ndio maana wakasema la ya'diluhu shay, hakuna chochote ambacho kinaweza kuchukua nafasi ya ilmu kwa yule ambaye imetengemaa nia yake. Qalahu Ahmadu rahmatullahi ta'ala alayhi. Ayuha nasu ibadallah, kukusanywa kwenu mahala hapa katika mfumo wa kulingania ni aina miongoni mwa aina ya taalim wa da'watu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibu kulli muslimin biqadri istita'atihi, ni wajibu wa kila muislamu kulingania kwa Allah, ni wajibu wa kila muislamu biqadri istita'atihi, kwa kadiri ya uwezo wake aliyokuwa nao. Wajibu kulli dhakarin wa untha, wajibu kulli jinniyin wa insi, ni wajibu kwa kila jini, wajibu kwa kila binadamu alinganie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadiri ya maarifa yake, kwa kadiri ya uwezo wake, kwa sababu da'wa ila Allah hayatul umma, ndiyo uhai wa umma. Umma unahuika kwa ilmu, liannaha hayatul umma. Yataallamuna dinahum, watajifunza dini yao kupitia da'wa. Yataallamuna dinahum wayafqahuna shar'ahum wayahdharuna ad-darar wayajtanibuna al-khatar wayuqbiluna ala rabbihim subhanahu wa ta'ala. Kwa ilmu watu watajifunza dini, watafahamu sharia yao, lakini kadhalik watatukua tahadhari kutokamana na yale ambayo yana madhara. Utajua wapi hili lina madhara? Nani atakayekubainishia kama si ilmu kwamba biashara hii ni ya haramu, biashara hii haifai, muamala huu una shubha, muamala huu ni haramu, kama si ilmu? Utajuaje kwamba haya maneno ni shirki, yanakutoa katika mila ya Kiislamu kama si ilmu? Utajuaje juu ya ubaya wa kukata udugu? Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah faasammahum wa a'ma absarahum. Utayajuaje haya madhara ya kukata udugu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu kwa kukutia uziwi katika usikivu wako, kukutia upofu katika macho yako, kwamba wewe utakuwa ni miongoni mwa waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waliolaaniwa na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, almalaika wannas ajma'in. Kama si ilmu, utajuapi hatari ya ushirikina? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhana hasamehi dhambi la kushirikishwa, na anasamehe madhambi chini ya ushirikina kwa atakayemtaka subhanahu wa ta'ala. Hatari ya shirki. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika si vinginevyo yule ambaye atamshirikisha Allah, Allah ameharamisha juu yake pepo, makazi yake ni moto, na madhalim washirikina hawatopata wa kuwanusuru mbele ya Allah siku ya Kiyama. Utajuaje hii hatari kama hukukaa na kusoma ilmu ya dini, kama hukukaa na kusoma ilmu ya tauhid, tauhidullah alladhi la yanbaghi li ahadin an yamalla min dhikrihi wa tadhkirihi li'annahu aslu al-usul, Li'annahu asasu din. Kwa ajili yake Allah subhanahu amewaumba majini na watu wote. Kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu. Kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala arsala ar-rusul, ametuma mitume. Kwa ajili yake Allah subhanahu farada al-jihad, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Tajuaje hatari ya shirk kama hukukaa chini ukasoma ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Da'watu ila Allah wajibu kulli muslimin biqadri istita'ati, wajibu kulli dhakarin wa untha, wajibu kulli jinniyin wa insi, kwa sababu ni hayatul umma. Yata'allamuna dinahum ويفقهون شرعهم ويحذرون الضرر ويجتنبون الخطر, na wanakuwa na ikbali kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, hivyo ni wajibu kwetu kutenga sehemu ya wakati wetu, kutenga muda wetu kwa ajili ya kujifunza dini yetu, kumjua Mola wetu subhanahu wa ta'ala, kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kujua ibada ambazo zinatukabili kila uchao. Hatopewa udhuru mbele Allah subhanahu wa ta'ala, awe kipofu au ana macho, ambaye hakumjua Allah subhanahu wa ta'ala hapewi udhuru. Kipofu wala mwenye macho ambaye hakumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa maana halisi ya kumtambua yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba yeye ni Rasulullah, ni mtume wa Allah, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bashiran wa nadhira, aje awaonye watu, aje awaonye watu, awabashirie watu na awaonye watu, wadaiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, na kwamba yeye ndiye mlinganizi anayewalingania watu kwa Allah, na kwamba yeye ni taa inayotoa nuru alayhi salatu wassalam, na kwamba kumtii mtume huyu ni wajib, taatuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma anhu naha wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara. Hii ni maarifa ya kujua nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapewi Muislamu udhuru katika hili. Ayuha nnas, ayuha almuwazzafuna ash-shurafa, ayuha almuwazzafuna alkiram والأجراء العظام, ومن أجر نفسه فقد عنيته. Hakika jambo la kutafuta ilmu ni jambo la faradhi kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ni lazima kwetu sisi tuwe tunaonyana, kadhalika tuwe tunaelekezana, kwa kuwa ndiyo kazi waliopewa mitume wa Allah. Haiwezi umma ukawa hai, hauwezi umma ukawa hai illa bibasharatin wa nadhara allati arsala Allah biha rusula wa anzala biha kutubah. Qala ta'ala rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Lazima ipatikane albashara wan nadhara, watu ambao wanawaelekeza watu ya kheri, wanawabashiria watu mema, wanawaelekeza watu tauhid, wanawaelekeza watu sunna, wanawaonya watu shirk, wanawatahadharisha watu na bid'a. Mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili watu wakose hoja ya'tadhiruna biha, watakaosimama nayo hoja hiyo kama udhuru wao mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ipatikane taalim, lazima ipatikane suala la watu kusoma dini ya Allah, waambiwe hii ni halali, waambiwe hii ni haram, waambiwe hii ni sunna, waambiwe hii ni bid'a, waambiwe hii ni kheri, waambiwe hii ni shari. Lazima patikane hilo kundi